Kwanza nishukuru serikali tumejiandaa katika uchaguzi huu, na tufahamu kwamba huu ni uchaguzi wa sita tokea tuingie katika mfumo wa vyama vingi. Kumbuka uchaguzi wa kwanza ulifanyika mwaka 94, then tukaondoka, sasa ni uchaguzi wa sita huu. Na maandalizi yetu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa sura namba 287 na 288 inapaswa kwamba waziri mwenye dhamana kuandaa kanuni. Kwa hiyo kitu kikubwa kinatupeleka katika uchaguzi ni uandaaji wa kanuni. Kwa hiyo tunashukuru mwaka huu tumeandaa kanuni ambazo mimi imani yangu zimekuwa kanuni shirikishi sana, licha ya wataalamu kuweka hizi kanuni la kuandaa hizi kanuni, lakini wadau mbalimbali waliweza kushiriki kutoa maoni kwa ajili ya kuziboresha, na hata zile zilizokuwa zimeandaliwa na wataalamu mwanzo tofauti na ambayo draft ambayo hii ya mwisho, kwa sababu baada ya maoni mengi yaliyokuja yameweza kuboresha hizi kanuni. Kwa hiyo hivyo ndio maandalizi ya msingi hasa ya kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kubwa zaidi ni waombe wananchi kwamba jambo la kwanza tujue kwamba mwaka huu ni mwaka muhimu wa kufanya maamuzi yetu, kwa sababu ajenda ya maji, ajenda ya shule, ajenda ya barabara katika mitaa yetu inahusiana na viongozi tutakaowachagua. Kwa hiyo jambo la msingi wachague viongozi wale wanaoamini kwamba wataweza kubadilisha maendeleo yao, lakini hawawezi kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi bila kujiandikisha. Na tufahamu kwamba zoezi la kujiandikisha ni muhimu sana katika mamlaka ya serikali za mitaa kwenda kufanya udiwani. Kwa hiyo niwaombe sana, kati ya zile siku 7 zilizotokeza za kujiandikisha, lazima wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa sababu wapate haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini hali kadhalika kuna kipindi cha kampeni. Kampeni imewekwa siku 7 takriban. Kwa hiyo watu wanapaswa kwenda kushiriki, kwenda kuwasikiliza wagombea katika mitaa yao. Nafahamu wengine walisema siku 7 mbona zimekuwa chache nyingi sana, zimekuwa chache sana. Lakini kwa uzoefu tuliokuwa tokea siku za nyuma vile uchaguzi nani kampeni ilikuwa ndani ya siku 7. Kikubwa zaidi ni kwamba watu wazitumie siku 7 vizuri, kwa sababu mtaa ni mtaa wetu, tunaishi na watu tunafahamiana vizuri. Imani yangu ndani ya siku 7 kila mtu atakuwa ameshatoa maoni yake ya kutosha na kumpima mtu nani anafaa, kwa sababu uchaguzi huu sio uchaguzi mkuu, uchaguzi wa mtaa. Mtu unamchagua kiongozi wa mtaa wako pale pale unapoishi nao. Kwa hiyo ndio maana hii dhana siku 7, na mwingine anasema mbona siku hizo 7 siku nyingine nitakuwa katika kazi. Ndio maana siku 7 hata zikianza Jumatatu maana yake zitaishia Jumapili. Kwa hiyo obvious siku zile 7 utakuwa umepata siku za kazi na siku sio za kazi. Nadhani kwamba Watanzania wahakikishe kwamba tunatumia fursa hii kwa sababu tunaenda kufanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa letu.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.